Hello my great people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu niliwaambia kazi ni kuchapa daily service. Manze nikiangalia nimekuja side za wapi? Niko side za Thika. Kuna madam fulani ameweza kunipigia simu akaniambia Senior Dave, na alianza kunipigia jana akaniambia Senior Dave, kuna mambo nataka unisaidie. Akaniambia natoka Western. We, mpaka nikashangaa nikashindwa bana Western na mimi niko Thika. Kamwambia basi tupatane Thika kwa sababu alikuwa amenielezea half of it. Nikamwambia wacha basi tupatane hiyo area ndio nikuje tuongee hiyo maneno kwa sababu niliwaambia studio yangu inakuanga ni mobile. Then guys, langu ni kukuambia happy Merry Christmas Day. Mkuwe na siku njema na pia iwe imebarikiwa sana. Then niwakumbushe mfike pale kwa Anita Dave, msubscribe tufike 100K. Tumsaidie tu, tumsupport manze. Tumsupport. Huyu ni msichana anajituma sana. So letu ni kumsupport manze, to empower that woman, si ndio? Then guys, nitawaambia muendelee kunifollow in case you have something you want to tell Senior Dave. Mimi niko area, nipigie simu, I will come. Mimi sinanga nini, ile kitu nitakwambia ni wewe ujipange, ujue siku yako ya kutaka tukusaidie ni lini. Yes, how are you madam?
Oh, fine, what about you?
Umekuaje lakini?
Niko poa.
Hata mimi niko poa.
Nashukuru.
Yeah, what's your name?
My name is Diana Ngaira.
You are Diana Gaila.
Diana Ngaira.
Gaila, Gaila. Gaila inamaanisha Gaila. Gaila ni jina yako sasa ama ni ya mzazi?
Ni jina ya mzazi, ni ile nilipewa nilipozaliwa.
Ulipozaliwa.
Yeah.
Yes, nakumbuka ukinipigia simu ilikuwa jana, ilikuwa saa ngapi by then?
Ilikuwa jana kitu kama saa 10 hivi.
Ukanipigia kwanza ya hiyo ya pili ndio iliingia.
Ndio.
Yeah, lakini sina ubaya, mimi niko tu.
Nashukuru kukuona. Kama vile nilikuambia, nimekuwa nikisumbuliwa na hilo jambo le nilianza kukuambia, lakini nimekuwa nikikutafuta sana kuhusu huyo mtoto wangu, mambo yenye nimeona.
Mtoto mgani? Nataka sasa juu tuko wengi tunataka kuelewa. Ni poa pia utuambie ni mtoto mgani huyu.
Mtoto wangu anaitwa Caroline Nafula.
Caroline Nafula.
Yeah, niliona kwa nini yako, TV yako, ukiwa umemuongelea kuhusu hii mambo ya lesbian. Sasa nikashangaa.
Ai. Unajua ulitaja hiyo jina nikastuka sana nikashindwa. Huyu Caroline ambaye ni amekuwa hivyo, huyu mtoto huyu mwenye amekuwa lesbian ni nani? Mimi nikashangaa, lakini ni poa. Anita, saidia na simu hapo. Acha tupewe simu hapa na madam fulani hapa. Unionyeshe hiyo video, si ndio?
Yeah.
Ulimuona?
Nilimuona kwa video fulani hapo ukiwa umemhost, unamhoji, akawa anasema yeye ni lesbian. Nikashangaa huyu mtoto wangu nimemlelea kwa dini, afu sahii ameenda huko nje kufanya mambo kama, na hakuniambia hata kama anaenda huko Nairobi. Mimi nimekaa nyumbani natarajia mtoto wangu ameenda mahali pazuri, anafanya kitu kizuri, kumbe mtoto ametoroka ameenda Nairobi kufanya mambo mabaya.
Huyu mtoto wako Caroline. Juu I think niko na video, nilikuwa na video. Simu yako iko na bados, director? Kama ya Anita haina. Nisaidie nayo. Nataka bados, nisaidie na nataka nione hiyo video unasema ni gani, si ndio?
Ndio.
Yeah. Sababu unajua walikuwa wasichana wawili. Najua kuna video nilifanya kama hiyo na wasichana walikuwa wawili. Na ni poa nijue ni mgani unaongelea kuhusu. Yeah. Acha tuone what is called, ni video gani unaongelea kuhusu. Ndio pia tujue the kind of video you are talking about. We, najua hata umenistua. Sikia ukisema mambo na video. Nataka tuone. So guys, kuna hii video nilifanya ambayo ilikuwa ni ya lesbian. Wacha tuonyeshwe ni msichana mgani huyo kwa sababu we need to differentiate because they were two. We need to know ni mgani. Yeah, nilifanya ya huyu. Nataka tuliangalia hapa. Nataka
Guys, director washa hiyo.
sasa nikiangalia ni wawili. Unaongelea mahali kuhusu mgani?
Juu nyinyi mmeniambia ni couples, kwa nini niwanyime hii haki? Simu kaa hapa hivi ndio muonekane pia.
Huyu.
Maana mtaki kuonekana kwa kamera.
Huyu mwingine mweupe huyu.
Oh, huyu mweupe, huyu ako na kofia ya muffin.
Ndio. Yeah.
Guys, anaongelea kuhusu mwingine hapa ako na Muffin, eh? Yeah, so huyo anaitwa Carol by the way, hata sikumbuki.
Anaitwa Caroline Nafula, ndio msichana wangu wa pekee. Nilikuwa naye, lakini sasa baba yake akasafiri kikazi, huwa si rahisi akuje. Sasa tuko tu na huyo mtoto mmoja.
Ni kweli.
Sasa nimeweka matumaini yangu yote kwa huyo msichana, alafu mwisho wa siku ananiangusha mimi kama mzazi. Sasa Mimi ni mama yake.
Wewe ni mama yake sasa?
Nimemlelea huko nyumbani kwa kanisa.
Western.
Ndio. Nimempeleka kwa kanisa, ni mtoto amekulia kwa kanisa. Kaniambia, "Mama, mimi siku moja nataka nitembee hii Kenya nione huku kwingine kuko aje." Nikajua kama mtoto siwezi mfunga kwa nyumba, lazima azunguke. Lakini sasa sikujua atatoka, na alipotoka hakuniambia. Akatoka akakuja huku Nairobi, alafu sasa mwisho wa siku naona hizo vituko zenye anafanya huko online. Kama ni mzazi sijapenda jambo kama hilo kabisa.
Na si aliniambia wewe alikuwa amekuambia na akakwambia iko hivyo, ukamfukuza kwako?
No, sikuwahi mfukuza kwangu. Kama mtoto wangu siwezi mfukuza, ni huyo tu mmoja, lakini mtoto akikosa lazima aadhibiwe.
Ni kweli.
Na hiyo wakati aliponikosea, nikamwadhibu kidogo. Sasa sikutarajia kama atakuja kutoroka aende. Nilijua tu ameenda kwa rafiki yake kukaa siku mbili tatu, kwa sababu ni mtoto nimemlelea kwa kanisa na ako na rafiki mwenye wamejuana vizuri. Sasa nikajua ako huko. Sasa nimekaa kaa muda ndio nakuja kuona mtoto alienda Nairobi na anafanya mambo kama hayo yenye hayafurahishi. Hata mbele ya Mungu hilo jambo si zuri.
Si nzuri kamwe.
Ndio.
Okay, kuna venye niliwafanya interview kidogo hapo. Walikuwa wawili by the way, walikuwa wasichana wawili na wakaniambia wanapendana. Na mimi nikajaribu kuwaongelesha nikawaambia kwa nini msichange? Lakini wakaniambia kama my mom anajua na alijua na akaniachia maisha yangu, mimi siwezi change, tunapenda, walisema wanapendana. Sasa mimi nikastuka sasa kusikia unasema hiyo kitu haujui.
No, mimi nimekaa sijajua kama huyu msichana anafanya hayo mambo. Maana sasa mimi nikiwa huko nyumbani nashughulika na mambo ya shamba sana. Sishughuliki kujua mtoto wangu kama hii tabia ameanza saa hii ama alianza kitambo. Sasa siwezi jua, sijamfungia kwa nyumba. Ni mtoto nimempea ruhusa, anaweza jitafutia maisha yake venye amependa. Kwa sababu siku hizi unaangalia, ukichagulia mtoto kitu cha kufanya, mwisho wa siku anakuja anakudisappoint. Nikampea ruhusa kama mtoto wangu ashughulike na mambo yake. Sasa hii hata wewe ndio unaniambia ni jambo geni kwangu, kwa mimi mzazi wake najua mtoto wangu anafanya tabia kama hiyo. Hata siwezi kubali. Kama mzazi siwezi kubali mtoto wangu aende anazunguka na msichana mwenzake, kwani wanaume wameisha kwa hii dunia? Heri aniambie, "Mum, nimepata boyfriend fulani mahali," nitasema ni sawa, mlete nyumbani tumuone. Hasa mimi nikifikiria anaenda akuwe na msichana mwenzake, hilo jambo si la kufurahisha kabisa.
Ni kweli. Okay, na huyu msichana wako, si utuambie venye umemlea, kwa sababu hii tabia unajua tunasikianga inatokanga kutoka akiwa mtotoni. Maybe kuna venye ulimlea, haukumlea vizuri.
No, mimi kama mzazi, mimi siwezi sema eti sijamlea vizuri ama nimemlea vizuri. Ndio kazi yangu si ile ya juu, ni kubangaiza tu hapa na pale. Baba yake pia tulikuwa naye muda, tukakuja mambo tu ikaenda hivi kama wanadamu, tukakosana kidogo, lakini anaongea na mtoto wake. Sijamkataza kuongea na mtoto wake, lakini mtoto nimemlea kwa njia ya dini. Kama ni kanisa, tunaenda nayo kanisa. Kwa kanisa nayo ni Shalom. Huyo mtoto anajua mambo ya kanisa. Hata alipokuwa huko, niliona ni mtoto mzuri, nimemlelea kwa maadili ya Mungu. Sasa sikutarajia kama itafika kiwango hichi cha mtoto kukuja kwanza kuniaibisha mbele ya watu. Mimi kama mzazi sijapenda hilo jambo kabisa.
That's tricky kwa sababu Unajua mimi nimestuka kwa sababu wakati umesema umemlea kwa ajili ya kanisa, hii mambo, na kwani wakati ulikuwa umemlea, kwani ulikuwa unamuonyesha ubaya wa wanaume ama ubaya wa baba yako? Unajua hii mambo inatokanga hivi.
Hapana, nikikosana na baba yake hata sikuwaga naruhusu mtoto akuwe hapo karibu. Hiyo ni mambo yangu na mzazi wake. Ndio maana nimekwambia hata kama angeniambia mam niko na boyfriend huku kwenye niko, ningesema ni sawa. Lakini sasa nakuja naona msichana wangu anatembea na msichana mwenzake, hilo si jambo zuri.
Si jambo poa kweli.
Nikikosana na baba yake kama tu familia, hakuna siku maisha huwa yanakuwa safi siku zote, lazima mtu atakosana.
Ni kweli.
Na tukikosana na yeye mtoto hakuwa hapo. Alikuwa sana sana akitoka shuleni, ikifika jioni, wanaenda kanisani. Sasa mimi sikutarajia itafika mahali mtoto anasema amependa msichana mwenzake. Anaanza aje kupenda msichana mwenzake? Na hii dunia Mungu alipoiumba alisema nimeumba mwanamume na mwanamke, sio msichana na msichana. Mimi hilo jambo halijanipendeza kabisa. Ndio.
Na wakati uliweza kuona hiyo video, umeweza kuongea na huyo msichana wako?
Nimekuwa nikimtafuta na hashiki simu yangu. Sasa sijui kama alipoteza line ama ni vipi. Lakini ni muda ama nikimtafuta ananiambia mami niko busy nitakutafuta baadaye. Sasa nashindwa anafanya nini. Nimeshindwa kila wakati namtafuta hashiki simu ama akishika anatoa excuses. Sasa ndio maana nikakutafuta unisaidie, kwa sababu niliona kwa channel yako wewe ulikuwa unaongea naye, nikajua nikikutafuta pia unaweza nisaidia.
Okay, ni sawa, mimi nitakusaidia kwa sababu kuna venye hata alikuwa ameniambia sijui anataka tupatane tuongee, so I have her number. Then kitu kingine ningetaka nikuulize, na huyu msichana wako wakati mlikosana na baba yako ama baba yake, kwani alijionea mmekosana? Kwani mlikuwa mnapigana sana akachukia wanaume?
Hapana, hatukuwahi pigana na baba yake. Ni ile tu mambo ya kukosana kwa nyumba kidogo tu, mtu umekosea hivyo tu, lakini kupigana hapana.
Hamjaipigana.
Ndio, sijaipigana na baba yake, na kama nilivyokuambia, hakuna siku nimewahi anza kugombana na babake mtoto kama mtoto ako hapo. Sasa sijui imefikia wapi mpaka ameanza kuharibika saa hii, anaanza kutembea na msichana mwenzake.
Ni kweli.
Ndio, hata kama ni babake huwa tunaongea na yeye, lakini ile mambo kuwa mtoto anajua tulikosana na babake kuhusu hili jambo, bado sijawahi mwambia.
Hujawahi mwambia.
Ndio.
Shika simu uongeleshe mtoto wako na uangalie kamera. Muongeleshe, muongeleshe. Si umpigie, umuangalie, umuongeleshe, atakuona.
Msichana wangu Karo.
Sema aje? Nataka ushike hii mic hivi.
Oh, wow.
Uishike hivyo.
Sawa.
Muongeleshe.
Sawa. Msichana wangu Karo, kama unaniona na unanisikia, naomba unitafute. Mimi kama mama yako nimetoka nyumbani, nimekuja mpaka huku Nairobi, niko Thika na kutafuta. Nimekuwa nikikupigia simu, haushiki. Ukishika, unakata. Sasa sielewi shida iko wapi. Mimi kama mzazi wako, ningependa ukuje tuonane, unielezee shida iko wapi. Unajua we ndio mtoto wangu wa pekee, sina mwingine, ni wewe tu. Naomba unitafute, tuongee na wewe kama mzazi na mtoto wake, tuelewane shida iko wapi. Sawa.
Shukran, shukran. Wacha nijaribu kupiga na hii namba alikuwa amenitafuta nayo. Tuone kama tutampata ama vipi?
Sawa.
Yes. We. Acha tuone. Kwa amenitafuta na namba iko hapa, so wacha tusikie. Juu by the way, unaona, wacha nikwambie hata ile reason ilifanya nikuite huku ni kwa sababu niliwasanitizia huku. Juu hata hizi viti nimeomba pale. Nimeomba madam fulani pale. Habari?
Hello.
Mambo?
Poa sana.
Naongea na Karo?
Ati nani?
Naongea na Caroline.
Eh.
Aha. Caroline, unakumbuka ule mtu mlipatana na yeye akakufanya interview? Unakumbuka?
Eh, ya, nimekumbuka.
Alikuwa anaitwa Senior Dave.
Eh.
Kwa nini ulihepa hivyo, Caroline?
Ai, si kwa ubaya, kwani kuna nini mbaya?
Ni venye ulihepa nikashangaa nikashindwa, kwani unajua nilikwambia unipigie ukapiga na ukaniambia utaniambia si kwa huku niambia.
Ah, mi niko tu. Yeah.
Yule best yako alikuwa anaitwa aje?
Nani?
Yule mlikuwa na yeye hiyo siku.
My baby ama nani unauliza?
Ni your baby. Mlirudiana?
Eh, tulirudiana.
Ai, mko sahi mnaishi pamoja?
Ai, si hivyo, si hivyo, ni ile ya leo leo namuona kesho, haiko kama venye ilikuanga.
Eh.
Yeah.
Lakini uliachana na Kevo kwani?
Mi saizi tuseme ni kama as in ni Kevo, lakini bado huyo bado anakujanga.
Ah, si mimi ningetaka ni ukuje na hapa hivi ukuje tuzungumze. Uko wapi sahi?
Wapi?
Si unajua na hapa hivi kwa hii church fulani inaitwa aje? Naona watu wanahubiri. Unajua penye tulipatana na wewe?
Oh, hapo Phase 8.
Eh, hapo.
Eh.
Hapo ilikuwa Phase 8.
Eh.
Sasa nasema kuja nini? Kuja.
Eh.
Ukifika kwa hii church ni Catholic tumeacha pale. Unajua Catholic penye iko?
Eh, najua but sasa mi saizi siwezi kuja huko, sina fare. Huko ni mbali.
Si huwezi chukua motorbike?
Motorbike ya 50.
Eh.
Hata hiyo 50 sina.
Nitakulipia, nitakulipia. Nataka ukuje tuzungumze kiasi.
Wacha basi nikuje.
Sawa, ukifika hapo kwa Catholic nipigie simu.
Poa.
Sawa sawa. Wacha, si umesikia amesema atakuja.
Nimesikia hata hiyo ni sauti yake.
Wacha yeye akuje. Tuongee na yeye tusikie atasemaje, si ndio?
Sawa.
Wewe unataka kumwambia aje sasa? Arekebishe.
Ah, mi nataka tu arekebishe arudi.
Ama umemkujia muende nyumbani?
Siwezi mlazimisha, ni msichana mkubwa, lakini sasa kama mzazi wake kwanza arekebishe na tunaenda na yeye nyumbani, tuelewane ni maisha gani hiyo yenye anataka kuanza saa hii. Mimi mama yake bado niko hai, alafu ananiaibisha hivyo.
Anakuaibisha. Na unajua watu wanachekanga sana wakiona mambo kama hiyo. Ni sawa, ile kitu tutafanya director, I think tutachange hii place eh. Yeye nimtafute na hapo nitachukua hii motorbike, akifika hapo nimpick, nimlete, wewe utajificha kiasi. Kuna venye utafichwa na director wangu.
Sawa.
Kikuficha, akifika tuingie naye set kwanza, alafu wewe sasa ndiye atakwambia kwa venye utatokelezea. Sawa?
Sawa.
Umeget?
Yeah.
Yeah. Si itakuwa sawa?
Haina shida.
So director, I think tunafaa tutafute place ingine juu unasikia hapa kanisa iko. Si unasikia hivyo? Yeah, inaweza affect our sound here. So guys, stay tuned. Huyu ni mamake Caroline ambaye niliweza kufanya pale hivyo nikawapata nikawasanitize. Mnakumbuka Caroline walisema wanapendana na msichana mwenzake. Hii kitu inafaa ikome. Na ni umefanya vizuri by the way. Nimeona unapenda mtoto yako. Ukiona mzazi anatoka all the way from Western anakuja huku, ni kweli unampenda.
Nampenda, ni mtoto wangu. Ndio.
Ni kweli unampenda.
Nampenda, ndio mtoto wa pekee, hata kama ni mzazi, hakuna mzazi anachukia mtoto wake.
Hakuna, hakuna.
Ni akikosea tu huwa anarekebishwa, lakini kuchukia hapana.
Wallahi. Umenibamba, umenibamba Mama Caroline. Anyway, ni sawa guys, we love you, we salute you. Nasema mbarikiwe sana. Jue tunawapenda kama Senior Dave Team.